Tumsifu Yesu Kristu. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 28 ya mwaka C, mwaka wa Kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme, sura ya 5 aya ya 14 hadi ya 19. Somo la pili linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo, sura ya 2 aya ya 8 hadi ya 13. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 17 aya ya 11 hadi ya 13. Tunaongozwa na somo la kwanza na Injili takatifu katika tafakari yetu. Neno kuu linalotuongoza ni kwamba kushukuru ni tendo la kiimani na asiyeshukuru ni kafiri. Katika somo la kwanza tunamuona jemedali Naamani kutoka Shamu anakuja Yerusalemu ili kutafuta uponyaji wa ukoma wake. Nabii Elisha, nabii wa Mungu, anampa maelekezo ya kufanya ili aweze kuponywa, akajichovye mara 7 katika mto Yordani. Na baada ya kufanya hivyo, na hapo ndipo somo letu linapoanzia, anarudi kwa nabii ili kutoa shukurani akiwa amebeba na zawadi mbalimbali. Kwa hiyo hapa la msingi ni kwamba aliponywa na alirudi kutoa shukurani. Kuna mambo makuu mawili tunayojifunza kutokana na hadithi au somo hili. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu ni wa watu wote, waamini na wapagani pia. Anawapenda wote, anawajali wote na anawasaidia wote, hasa wale wanaomwomba bila kujali ni waamini wake au ni wapagani. Naamani ambaye ni mpagani kutoka Shamu anaponywa na Mungu kwa sababu amekuja kuomba uponyaji huo. Basi ni dhihirisho kwamba Mwenyezi Mungu ni wa watu wote, waamini na wapagani pia, wanaomjua na wasiomjua pia, wanaompenda na wasiompenda pia. Jambo la pili muhimu tunalojifunza hapa ni kwamba wapagani nao wanaweza kumpendeza Mungu pale ambapo wanatenda mambo mema wakiongozwa na neema ya Mungu na dhamiri iliyo safi na iliyo hai, na wakiongozwa na amri kuu ya mapendo. Yale matendo mema wanayoyatenda ni matendo ya kimungu, yanampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kupitia hayo wanaweza wakamfikia Mungu mwenyewe. Naamani kwa mfano, ambaye ni mpagani, lakini leo tumeona anampendeza Mungu kwa sababu ametoa shukurani. Matendo yake, tendo la kishukurani hili ni tendo la kiimani. Kadiri ya misemo ya wahenga, asiyeshukuru ni kafiri. Naamani amekataa kuwa kafiri kwa sababu yeye ana shukurani, amekumbuka kushukuru, amerudi kwa nabii wa Mungu kushukuru, ametenda tendo la kiimani na hivi amempendeza Mungu. Kumbe watu wasiomjua Mungu, wasiobatizwa, wasioamini wanaweza wakampendeza Mungu kwa matendo yao ikiwa yanaongozwa na dhamiri safi na amri za Mungu pia. Katika Injili takatifu tunakutana na wakoma 10 ambao wao wanatakaswa ukoma wao, lakini kati ya hao 10 ni mmoja tu, na tena mpagani, aliyerudi kumshukuru Mungu, aliyerudi kumpa Mungu utukufu. Sasa tunayo mafunzo mbalimbali tunayojifunza kutokana na Injili hii. Jambo la kwanza, asiyekumbuka hawezi kushukuru. Maana mtu asiyekumbuka hana tafakari ya nyuma, ya hapa aliyepo na kule yaendako, na kwa sababu hiyo hawezi kushukuru. Na ndiyo maana wale wakoma kenda hawakurudi kumshukuru Mungu kwa sababu hawakuwa na tafakari, hawakuwa na kumbukumbu. Kwanza hawakukumbuka kwamba wao walikuwa wakoma na sasa wameponywa. Pili, hawakukumbuka kwamba kutokana na ukoma wao walikuwa wametengwa na jamii na sasa Yesu amewarudisha katika jamii kwa kuwaponya. Tatu, hawakukumbuka kwamba walikuwa wanaonekana kama watenda dhambi, maana ukoma ulionekana kama adhabu ya dhambi. Hawakukumbuka hilo kwamba mbele ya jamii walionekana kama watenda dhambi wakubwa, Na sasa Yesu amewarudisha katika jamii na kuwaondolea hicho kilichowafanya waonekane kama watenda dhambi. Lakini nne ni kwamba walipaswa kujitangaza kwamba sisi ni wakoma, msitukaribie, pita mbali na sisi. Ilikuwa ni adhabu kubwa, lakini walisahau kukumbuka kwamba Yesu amewaondoa katika hali hiyo ya kujitangaza kwamba wao ni watenda dhambi, wao hawafai kuchangamana na watu wengine. Na kwa sababu hiyo ya kutokukumbuka, sahau kumshukuru Kristo Yesu aliyewatendea makubwa hayo. Jambo la pili, unafiki wa kiimani. Kabla ya kuponywa walikuja kwa Yesu wakijidai wanaamini kwamba ana uwezo wa kuwasaidia, wanamwamini, wakaomba wasaidie. Lakini baada ya kusaidiwa, imani yao hiyo walioionyesha kabla ya kusaidiwa, hawakurudi kumshukuru. Huo ni unafiki wa kiimani, imani iliyeyuka. Wanajidai wana imani, kumbe hawana lolote. Jambo la tatu, kiburi na majivuno. Walikuwa na kiburi na majivuno kwa sababu wao wanajiona ni Wayahudi, ni taifa takatifu teule la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanayo haki yote ya kutendewa hayo waliotendewa. Ndiyo maana hawakurudi kushukuru. Lakini mpagani huyu, mgeni huyu ambaye anajua yeye hakustahili kufanyiwa hayo, anarudi mbele za Mwenyezi Mungu na kutoa shukurani zake. Jambo la nne tunalojifunza hapa ni kwamba mtu mmoja aliye mwema anaweza kuokoa ulimwengu wote. Yesu si kwamba kuwajua wale kenda kwamba hawakuwa waamini, kwamba hawakuwa na shukurani, kwamba walikuwa si watu wema. Aliwajua kabisa toka mwanzo. Lakini kwa kuwa walikuwa pamoja na huyu mtu mwema, ingawa hakuwa muamini, Yesu aliamua kuwatendea wote kwa ajili ya huyu mmoja aliyekuwa kati yao. Kwa hiyo mtu mmoja mwema anaweza akauokoa ulimwengu mzima. Waliponywa wote 10 kwa sababu ya huyu mmoja ambaye alikuwa ni mwenye haki. Jambo lingine tunalojifunza ni kwamba shukrani mbele ya Yesu ni tendo la kiimani. Na ndiyo maana yule mmoja aliyerudi kumshukuru Yesu anamwambia, imani yako imekuponya. Kwa hiyo anamthibitishia uponyaji katika imani yake aliyoionyesha kwake. Kumbe kwa sababu hiyo, mbele za Yesu Kristo kushukuru ni tendo la kiimani. Je, mara ngapi umesahau kumshukuru Mungu? Kila uliposahau kumshukuru Mungu ulijionyesha kuwa mpagani. Lakini kila ulipomshukuru Mungu hata kwa dogo kiasi gani, ulijionyesha kuwa mwenye imani mbele zake. Je, ukoma bado upo sasa hivi kati yetu, unaishi bado? Ndiyo, ukoma bado upo, lakini upo kwa namna yake, na Yesu ndiye mponyaji wa ukoma huo. Ukoma wa kwanza unaomzunguka kila mmoja wetu ni dhambi. Dhambi ni ukoma mbaya kabisa unaotutenga na Mungu na unaotutenga na wenzetu pia. Lakini Mwenyezi Mungu kwa njia ya mwanaye Kristo Yesu anauponya ukoma huo, yaani dhambi, kwa njia ya kitubio. Lakini ili uweze kuponywa katika kitubio, lazima kumwendea Mungu katika kitubio chake na kuomba uponyaji. Sasa wewe je, mara ngapi umeenda kuomba uponyaji wa ukoma wako huo? Pili, tabia mbaya, kwa mfano wizi, uvivu, uongo, ugomvi, umalaya, uchawi na kadhalika. Haya yote ni ukoma ambao unatuzingira sisi wanadamu. Lakini ukoma huu ni Yesu Kristo peke yake anaweza akauponya. Ukimwendea Yesu ili akuponye, ukamlilia ili akuponye ukoma wa namna hii, anakuambia nenda ukajioneshe kwa makuhani, yaani uende kwenye kitubio chake ukaungame dhambi zako kwa makuhani, na ukisha kuungama dhambi zako, basi Yesu anakuambia imani yako imekuponya. Yaani hapo umemkaribisha Yesu atawale moyo wako, na atakapotawala basi wizi, uvivu, ugomvi, uongo, uchawi, ushirikina na mambo ya namna hiyo yote yatatoweka. Hivi ndivyo Yesu anavyotibu ukoma wa namna hiyo.